7 tangu Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania aonekane mbele ya umma, na licha ya uvumi ulioenea kwamba anaumwa, serikali yake bado haijatoa majibu ya wazi kuhusiana na aliko rais huyo mwenye umri wa miaka 61. Jacob Safari ana mengi zaidi katika ripoti ifuatayo.
Yuko wapi Rais Magufuli? Ndilo swali wanalouliza wengi, na swali hilo linaishia kwa watu kukamatwa, na sasa wachambuzi wanasema kimya hicho kina mshindo. Nic Cheeseman ni profesa wa demokrasia katika chuo cha Birmingham na anasema, na hapa namnukuu, kivyovyote vile serikali inajaribu kupoteza muda tu, na inaweza kufanya hivyo iwapo tu rais ni mgonjwa, amelemaa au amefariki. Mwisho wa kunukuu. Mara ya mwisho Magufuli kuonekana mbele ya umma ilikuwa tarehe 27 Februari, na rais huyo ambaye ni muumini wa kanisa Katoliki hajahudhuria ibada ya misa kwa Jumapili tatu sasa, ambapo kama kawaida yake huwahutubia waumini wengine baadaye. Kukosa kuonekana kwa Magufuli kunakuja wakati ambapo Tanzania imeshuhudia vifo na kile kinachoitwa magonjwa ya kupumua kuyakumba majina makubwa ya kisiasa nchini humo. Ila wiki moja kabla ya kuonekana kwake, rais huyo wa nchi hiyo ya Afrika Mashariki alikiri kwamba virusi vya korona vinasambaa nchini mwake, hasa baada ya kifo cha makamu wa rais wa Zanzibar Maalim Seif, ambaye baadaye iliripotiwa kwamba amefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Mkurugenzi wa shirika la afya ulimwenguni WHO barani Afrika, Dr. Matshidiso Moeti amesema shirika hilo lingependa Tanzania ijiunge na nchi zingine duniani katika juhudi za utoaji chanjo, ikiwemo kujiunga na mpango wa COVAX unaotoa chanjo kwa nchi maskini duniani ili iwakinge raia wake kutokana na kuenea kwa virusi vya korona.
I think whatever is the case with President Magufuli, we can only wish him well if these stories are indeed true, and we very much reiterate our preparedness to support the government and the people of Tanzania.
Nafikiri kwa hali yoyote ile aliyo Rais Magufuli, tunaweza tu kumtakia kila la heri iwapo haya yanayosemwa ni kweli, na tunautangaza tena msimamo wetu wa kuwa tayari kuisaidia serikali ya Tanzania na watu wake.
Jumanne iliyopita, kiongozi wa upinzani ambaye anaishi Ubelgiji, Tundu Lissu, alianza kuuliza maswali kuhusiana na uwepo wa rais huyo, akisema kwamba duru zimemwarifu kwamba anaugua na magonjwa mengine ya awali yaliyokuwa nayo yamesababisha hali yake kuwa mbaya zaidi. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kuwa katiba ya Tanzania inamtaka spika wa bunge kuweka wazi taarifa kuhusiana na afya ya rais, akisema haifai kuwa siri, kwani Watanzania walikuwa wakipokea taarifa kuhusu afya za marais wao wa zamani Benjamin Mkapa na Jakaya Kikwete walipokuwa nje ya nchi wakipokea matibabu. Shirika la habari la Reuters limejaribu kumtafuta msemaji wa serikali Hassan Abbas atoe tamko kuhusiana na suala hilo la afya ya Rais Magufuli, ila hajajibu simu wala ujumbe waliomtumia.
Ni taarifa yake Jacob Safari na hali ya mambo ilivyo nchini Tanzania.
Naam, na kusikia Sudi, mimi bado nimejikita Tanzania, mambo yanazidi kuwa moto mitandaoni. Hashtag ya nani anaongoza Tanzania, hashtag rais yuko wapi, hashtag rais ana hali gani, ndio zinazoendelea kuvuma katika mitandao ya kijamii hasa Twitter.
Kabla hujakwenda mbele, hizi hashtag wachangiaji ni Watanzania wenyewe au nje ya mipaka hiyo?
Watanzania wenyewe ndio walio wengi wanaozitembeza hashtag hizi mitandaoni, lakini hata kuna watu ambao wapo nje ya Tanzania ambao pia wanaendeleza hashtag hizi, hasa hii ya nani anaongoza Tanzania. Sasa Sudi, labda nikikueleza tu, na tumesikia pia katika ripoti ya Jacob Safari kwamba Rais John Pombe Magufuli hajaonekana hadharani tangu tarehe 27 mwezi uliopita. Wasiwasi unaendelea kutanda ndani na nje ya Tanzania. Swali ni moja tu, rais yuko wapi? Sasa mitandaoni, Sudi, kuna katuni zinazoonyesha wana CCM wakiwaambia watu wanamuuliza rais yuko wapi ili iweje, alafu kisha na wao wanageukiana kuulizana hivi, kweli rais yuko wapi? Kwa hiyo hiyo labda inaonyesha kwamba labda wanyima watu, wakataza watu kumuuliza rais, lakini na wao pia wenyewe hawajui rais yupo wapi.
Aha.
Ndipo ndio katuni hiyo iliyotoa taswira hiyo. Sasa kuna pia video mtandaoni inayosambaa Ni video ya muda kidogo ya Rais Magufuli akihutubia akiwaambia watu wasiogope, siku moja kila mtu atakufa na hata yeye huenda akafa kutokana na alichokipanga Mungu, kwamba anaweza kufa kwa korona au kwa kitu chochote kile. Video hiyo imeandikwa hivi baada ya kusambazwa kwa wingi mitandaoni, halafu video yenyewe chini na maneno haya kwamba maneno mazito, halafu ikamalizia na hashtag ya rais yuko wapi. Kwa hiyo mambo ni mengi yanayovuma huko mitandaoni, na hashtag nani anayeongoza Tanzania imepata mwitikio mkubwa. Kigera anasema kwamba rais aliyechaguliwa ndio anaongoza nchi, inawezekana sisi ndio hatumuoni, ila wanaomuona anawapa maelekezo na wametuambia yupo, lakini bize sana. Halafu Tanzania yangu ameandika, anasema kwamba rais kapitishwa kwa 84% ya kura kwenye uchaguzi, halafu hamutaki tumuulize yuko wapi? Kama mnatuua wote mutuue tufe wote, ila tunachohitaji ni bring back our president. Ni hashtag hiyo, yani mrejeshe rais wetu. Sasa hayo ndiyo yanayovuma katika mitandao ya jamii nchini Tanzania.
Ni kushukuru sana Amina Abubakari, ni kushukuru sana lakini jana tu makamu wa rais aliibuka na kusema kwamba akatoa salamu akiwa ziarani Tanga, akisema kwamba wanasalimiwa na akatoa salamu za mheshimiwa rais. Wasiwasi huu sijui kwa nini unazidi kuendelea.
Naam, ni watu mitandaoni bado wanauliza, wanasema kama ametupa salamu na kama yuko salama basi tumuone na tuambie mwenyewe kama hali yake iko sawa. Ndio maswali yanayoulizwa huko katika mitandao ya kijamii kwamba rais yupo wapi, kama yupo ajitokeze ili.
Ni kushukuru.
Makamu wa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu amewataka Watanzania kutobabaishwa na maneno, huku akisema kwamba nchi iko salama. Ameongeza kwamba hakuna wakati muhimu ambao Watanzania wanatakiwa kushikamana na kuliombea taifa kama wakati huu. Matamshi ya Mama Samia, ambaye pia amesema ni kawaida kwa binadamu kukaguliwa kiafya, yanajiri mnamo wakati maswali bado yanaulizwa kuhusu wapi aliko Rais John Magufuli na afya yake ikoje. Nimezungumza na Deodatus Balile ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, na kwanza nimemuuliza matamshi ya Mama Samia yamesaidia kwa kiwango gani kujibu maswali kuhusu afya na wapi aliko Rais Magufuli.
Kwa kiasi kikubwa unaweza ukasema kwamba kauli hizi sasa zinaanza kuwapa mwelekeo wa Tanzania, wanaanza kujua nini kinaendelea, tofauti na hali ilivyokuwa mwanzo kwamba ulikuwa unakuta hakuna kiongozi yeyote serikalini aliyekuwa akisema lolote. Sasa afadhali waziri mkuu amesema kwamba yuko sawasawa, makamu wa rais akasema haya mambo ni ya kawaida, mtu kucheki, kuangaliwa angaliwa kidogo mafua na nini. Kwa hiyo inatupa moyo kwamba hao watu sasa wanaanza kuzungumzia angalau afya ya rais, na sisi tunajua rais yupo katika hali gani.
Bila shaka suluhisho bora zaidi ingekuwa ni rais mwenyewe kujitokeza hadharani. Unadhani ni kwa nini jambo kama hilo halijafanyika hadi sasa?
Wengi wangependa kumuona rais mwenyewe, lakini ukimsikiliza jibu alilolitoa Mama Samia, makamu wa rais, kwamba ni kawaida kwa mwanadamu kukaguliwa kaguliwa kidogo. Kwa kweli kama mtu anafanya analysis anaweza akajua ni nini kinaendelea, na hilo linawapa matumaini wa Tanzania kwamba walau sasa wanaanza kuelewa mwelekeo na kusikia kutoka kwa viongozi wakuu juu ya afya ya rais wetu kuliko ambavyo ilikuwa iko kimya muda wote, hakuna aliyekuwa akijua kinachoendelea.
Walakini Mama Samia Suluhu, makamu wa rais wa Tanzania, hakutaja jina aliposema kwamba hakuna wakati muhimu ambao Watanzania wanatakiwa kushikamana na kuliombea taifa kama wakati huu. Na kauli hii inajiri mnamo wakati maswali yanaulizwa kuhusu afya ya Rais John Magufuli. Watu wamwelewe vipi?
Mheshimiwa Samia mimi nadhani amezungumza kidiplomasia, amezungumza vizuri kwa lugha ambayo ina light touch kidogo, kwa sababu kwa hali ilivyokuwa tensi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe, kila unaposema, unapokaa, watu wanakuwa wakijadili, wakiulizana afya ya rais ikoje. Lakini ukimsikiliza Mama Samia amezungumza lugha ile ile ambayo jamii imekuwa ikiizungumza kwamba rais ni mwanadamu kama watu wengine, ikitokea kwamba ameumwa basi tuelezwe kwamba anaumwa, na yeye amesema tu kwamba sisi wanadamu, ingawa hakutaja jina, lakini kwamba mtu ambaye watu wanauliza afya yake ni huyo mmoja. Kwa yeyote ambaye akili yake inafanya kazi vizuri sawasawa, uhitaji kumwona daktari, lazima ujue tu kwamba alikuwa akililenga hilo na kututaka Watanzania tuwe wamoja, tuendelee kuisikiliza serikali.
Ndugu Deodatus, naomba kujua nafasi ya mwandishi wa habari ni gani wakati ambapo labda mazingira hayamwezeshi kupata habari kamili ili kumpa msikilizaji, mtazamaji na wafuatiliaji wao.
Vyombo vya habari vinayo nafasi ya kuwatafuta viongozi, kiongozi yeyote yule, akiwamo hata Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye wanataja kwamba anaumwa. Kwa hiyo waandishi wa habari wanaifanya hii kazi, wameendelea kupeleka maswali yao, kuwatafuta viongozi uso kwa uso ofisini. Ni bahati mbaya moja tu inayotokea kwamba viongozi wetu hawajawa tayari kuwa wanajibu haya maswali. Mara zote wamekuwa wakisema subiri, hawajibu simu. Ukigongea mlangoni kwamba kuna mwandishi wa habari, anawaambia nina shughuli, nitamuona baadaye. Na ni bahati mbaya sana kwamba sheria haijaweka kifungu kinachomlazimisha mtoa habari kutoa habari.
Ni tathmini yake Deodatus Balile, mwenyekiti wa jukwaa.